Ilikuwa ni siku ya majira ya saa 7 kasoro, hali ya hewa ikiwa ni ya ubaridi kutokana na mvua zilizokuwa zikinyesha kipindi hicho, zilizoambatana na upepo mkali uliokuwa unavuma pembezoni mwa bahari. Ilisikika sauti ya mtoto mchanga akilia sana katika moja ya wodi ya hospitali fulani iliyokuwa imejengwa pembezoni mwa bahari hiyo. Nilihadithiwa kuwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 12 miaka ya 80 na takribani miaka zaidi ya 30 sasa imepita, katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga mjini. Sauti hiyo ya kichanga kilichokuwa kinalia ilikuwa ni ishara kuwa ulimwengu umeongeza kiumbe mwingine katika ardhi ya Tanzania barani Afrika. Alionekana mwanamke amejilaza kitandani akiwa amechoka, huku pembeni yake kikiwepo kichanga hicho chenye kilogramu 3.5 na afya njema bila kasoro yoyote, kikinyonya ziwa la kuume la mama huyo. Hakika ilikuwa ni furaha kwa familia hii. Furaha iliongezeka zaidi pale ilipofika muda wa kuona wagonjwa, ambapo familia yote ikiwemo baba wa kichanga hiki alikuja kumuona kidume wake. Na jambo lililofurahisha zaidi ni kuwa kila mtu katika familia, kaka, dada, mama mdogo, alikuwa ana jina lake kichwani alilopanga kumpatia kichanga hichi. Wakati huo huo, mama mzazi alishapanga jina la kumpa mwanae. Ndipo mabishano yalipoanza wodini hapo, kila mtu akisema aitwe fulani, aitwe fulani, aitwe fulani. Kelele hizo zilipelekea nesi wa zamu watoe nje kwa sababu ilikuwa ni usumbufu kwa wagonjwa wengine. Ikawa hivyo, siku ikaisha, kichanga hicho akijapatiwa jina. Baada ya muda, mama na mwanae walipata ruhusa kurudi nyumbani na ukawa mwanzo wa maisha mapya katika familia hii. Lakini siku tu mama huyo alipokifukia tu kitovu cha mwanae na kumpa jina Ibrahim, huku baba mtu akikataa na akitaka mtoto aitwe Ismaili au Isaka, na ndugu wengine walitaka mtoto aitwe Idrisi. Ndipo visa, mikasa, misukosuko ilipoanza kuiandama familia. Bana, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Roma Mkatoliki, na maneno hayo aliweza kuyaposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kuyaposti ilikuwa ni siku ya tarehe 24 Agosti mwaka 2017 kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na ni historia yake fupi kidogo ambayo inaelezea maisha yake. As we all know, mtu mzima Roma Mkatoliki this time around ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi nchini Marekani na aliondoka hapa nchini Tanzania yapata kama miaka miwili sasa. Na in case you don't know, Roma ni mmoja kati ya watu ambao wanaunda kundi la Rostam, ambapo ni yeye pamoja na msanii mwenzake ambaye anafahamika kama Stamina, na wamewahi kuachia nyimbo nyingi ambazo zimeweza kuleta mapinduzi ya nyimbo au kuweza kuhiti hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kuna story ambayo inamhusu Roma pamoja na Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo kutokea record label ya Konde Music Worldwide. Harmonize ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. This time around yuko nchini Marekani, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi this time around yuko Texas kwa ajili ya show yake ambayo alifanya siku ya jana. Sasa kaa karibu na mimi na kusogeza na stori zote, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, alafu kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi ni mekundu utayabonyeza na utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Familia Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, inabidi ifahamike kwamba Harmonize siku ya tarehe 4 alifanya show yake Houston, ambapo show yake haikwenda vizuri kivile kutokana kwamba watu wengi waliweza kusema kwamba show hiyo haijajaza ndio dhana, lakini tunafahamu siku ya tarehe 5 pia mtu mzima Harmonize ambayo ni siku ya jana Jumapili alikuwa na show yake Texas, ambapo mpaka this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, mpaka this time around kitu ambacho amekiposti kupitia katika Insta story yake, ameposti muda ambao yeye anaenda kununua chain. Amenunua chain fulani hivi ambayo inawaka kifuani, lakini si tu chain kuwaka bali mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo hajaonesha au hajaonekana kuposti show yake ya jana. Ameposti ile show tu ya kwanza kupitia katika Insta story, na vipande vya video vimeweza kutrend na watu wameweza kuelezea the way ambavyo show hiyo ilikuwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba inasambaa hii picha katika mitandao ya kijamii, most especially Facebook, ukimuonesha Harmonize akiwa na mtu mzima Roma Mkatoliki. Sasa watu wengi wameweza kuchangia kwenye comment tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, most especially Facebook, kwa kusema kwamba show ya jana mtu mzima Harmonize aliifanya akiwa na mtu mzima Rhymes of Magic Attraction, wengi tukimfahamu kama Roma Mkatoliki ambaye historia yake umeisikia hapo awali. In case you don't know, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo anazidi kuhit na ngoma yake ambayo inafahamika kama Teacher, imetazama na watu zaidi ya milioni 3,100,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Mjomba Nchumali, wengi wakipenda kumuita majina mengi kibao, lakini wazazi wake walivyomzaa walimpa jina la Rajabu Abdu Kaali. Bana, kuna story nyingi ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii this time around, lakini moja kati ya story ambazo zinazidi kutrend ni kifo cha rapa kutokea Dodoma ambaye anafahamika kama Simao. Bana, Simao ni moja kati ya watu ambao waliwahi kufanya ngoma na Moni Centrozone na ngoma hiyo ilitoka mwaka 2017 na ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya vizuri, ilikuwa inafahamika kama Made It. Sasa imetoka ripoti siku ya jana kwamba Simao all the way from Dodoma ni moja kati ya watu ambao wamepoteza maisha kufuatia ajali ya bodaboda ambayo ameipata akiwa anaelekea kanisani. Bana, tunapenda kutoa pole kwa kiwanda cha muziki wa Dodoma. Tunafahamu the way ambavyo Dodoma walikuwa wamejizatiti, ukiangalia historia kuanzia kipindi cha kina Mangwea, ukaja kipindi cha kina Langa, kina Mezbi, lakini wameweza kumpoteza pia rapa mwingine ambaye anafahamika kama Mao. Ebana, kiwanda kinazidi kupukutika kutokana kwamba Dodoma this time around mtu ambaye amebaki analiwakilisha game la muziki wa Bongo Flava ni Ben Pol pamoja na Moni Central Zone. Lakini moja kati ya story nyingine ambazo zina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni rap all the way from USA ambaye anafahamika kama Snoop Dogg. Ebana, Snoop Dogg ameonekana kuielewa ngoma ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje, moja kati ya video ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziachia au kuweza kuziunlock siku ya jana. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako. Sasa utayafanyeje? Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia inabidi ukumbuke kwamba kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Utajua vipi kwamba hujajiunga na sisi? Utaona maandishi hapo chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona badilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuwa imekuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi, na utakuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo unakuwa ukistahili kuzipata day and night from January to December, from morning to evening, lakini pia from Monday to Sunday tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebana, na sign out. Boom shakalaka.